Hautasumbuka tena, hautataabika tena. Praise the name of the Lord, kwa sababu utafanya mambo kwa njia ya ustadi sana na kuitikia, kujiamini ya kwamba hakuna kitu hauwezi ukafanya. Hello, you getting? Na msisahau kucheza green card. Usisahau kujaza green card lottery. Sitawapumzisha mpaka mwende mujaze green card lottery. Inajazwa na wale watu wamefanya form 4, lakini kana kwamba haujafanya form 4, uko na course umesomea, na ile course umefanya zaidi ya miaka 2, na uko na certificate ya kuonyesha ya kwamba hiyo course umeifanya na umefanya hiyo kazi, unaweza jaza hapo. Pia iko na nafasi na iko na mwanya. Amen. In Jesus mighty name. Hiyo link nimeweka kwa ukurasa wangu wa Facebook. Kindly enda ushare hiyo, enda utag mtu, enda utag mtu. Kuna siku tutasimama hapa na kusherekea na kuchangilia tukisema ya kwamba kanisa letu tuko na watu walichaguliwa, familia za kwetu tuko na watu walichaguliwa, na itakuwa jambo la baraka sana in Jesus name. Isaiah chapter number 21 and verse number 8. Nitasoma kama tumefika hapo. Hata wale mko Gulf, uende usikilize hiyo kitu nimeweka hapo kwa wall yangu. Hata kama uko Gulf, uko wapi, green card ni the whole world. Hata imeelezea vizuri sana zile mataifa wanafaa kujazwa. Iko hapo Gulf, iko hapo, iko hapo Qatar, iko hapo, iko hapo Saudi Arabia, iko hapo Oman, iko hapo. Enda angalia, utasikiliza vizuri, uende kwa WW, sijui hizo zingine siwezi kumbuka. Enda uangalie vizuri taratibu sana, sawa? Uende uangalie taratibu sana. Sikiliza vile Jeremy Damaris anasema. Si mimi nimekwisha weka hiyo video hapo kwa wall yangu. Sikiliza, fuata utaratibu, enda ufanye hiyo kitu. Nimeshaombea mimi. Wewe enda ufanye hiyo kitu, na ukijaza pana ropoka ropoka. Mimi tu ndio utaniambia, ndiposa nizidi kuombea hiyo jambo. Pana ropoka ropoka ukijaza hiyo, tulisikizana hiyo. And Pillars of Earth Worldwide Church, sisi ni watu wa kusikia. Tukisema hakuna kuropoka, hakuna kuropoka. Usikuwe mtu wa kuropoka. Brrr, brrr, brrr. Hiyo tulikataa. Maandiko inasema Isaya 21, Isaya mlango 21 mstari wake ni mstari wa 8. Lucy Mamadu, salimia shosho yangu sana, msalimie shosho na usalimie Mamadu in Jesus name, na usalimie Wamboi Mwangi. Maandiko inasema hivi, ndipo akalia kama simba, ndiyo akalia kama simba. E Bwana, mimi nitasimama daima juu ya mnara wakati wa mchana na kila usiku nikakaa katika zamu ya ulinzi wangu. Ni vizuri wapendwa, unapokuwa na ndoto na maono, kuisimamia ile ndoto. Ruth Njoroge, kuisimamia ile maono na kusimama vizuri katika mnara wako. In other word, kusimama katika mahali pako. Watu wengi tumeingia in the spirit of confusion. Wachungaji tumeingia katika confusion. I am a pastor, I am not a prophet. Mimi ni mchungaji, mimi sio nabii. Lakini nataka nisimame katika mahali pa nabii, nisimame katika mahali pa uinjilisti, nisimame katika mahali pa mitume, nisimame katika mahali. Hiyo haitawezekana wakati ambapo utajua Hassan Yusuf kusimama mahali pako, kuenenda katika taratibu zako na kujua hii ndiyo njia yangu, niliitwa kwa mwito huu. Praise the Lord. Niliitwa kwa mwito huu, niliitwa kwa njia hii, niliitwa kwa mwondoko huu. Hapo ndipo mambo yako yataanza kubadilika, maana umekuwa focused na yale mambo unayoyatenda. Isaya anasema nitasimama katika mnara wangu wakati wa usiku na wakati wa mchana. Kuna watu wanasimama Katika minara wakati wa mchana, lakini wakati wa usiku wanatoka katika kusimama kwao na kuingia katika mambo ambayo hayafai. Kuna watu wameokoka mchana, wamesimama vizuri mchana, wanatoa ushuhuda mchana, wanalibasaika mchana, wanakula sakramenti mchana, wanakunywa divai mchana, lakini nyakati za usiku ni mbwa mwitu. Wanatoka katika mnara na kuingia katika biashara zingine ambazo hazina faida katika safari ya wokovu. Hata wakati mtakula green card, utachaguliwa upate nafasi ya kwenda Marekani. Ukienda huko, nataka ujue sio rahisi vile unafikiria. Ni vizuri sana utakapofika kule usimame kwenye mnara wako wa wokovu, usimame katika njia zako za utakatifu. Ukipata wazungu, wasichana wazungu wanakaa uchi, wewe usianze kutembea na suruali tupu barabarani. Hiyo inaitwa kutoka kwenye mnara wako na kutoka kwenye kusimama katika njia zako. Tunasikilizana? Mungu anajua akili yako na mawazo yako, anakufahamu vizuri. Na ulipookoka ukasema Yesu ni Bwana, kuanzia dakika hiyo ulianza kutembea katika njia za utakatifu na kusimama katika mnara wa kwako. Watu wengi tumetoka katika kusimama kwenye minara na njia tulizoitwa naye. Habakuku 2 mstari wa kwanza, kimbia pale. Habakuki, Kiswahili nasema Habakuki. Habakuki iko katikati ya kitabu kinaitwa Nahumu. Iko katikati ya Nahumu na kitabu kingine kinaitwa Zefania. Kwa hivyo ukiwa unaona hii ni Habakuku, hii ni Nahumu na hii ni Zefania, Habakuku iko hapo katikati. Watu wengi najua wengine hawajawahi soma Habakuku, hata hawajui iko wapi. Nimekuelezea mahali iko. Ukifika hapo andika nimefika Habakuki 2 mstari wa kwanza. Hello? Maandiko inasema hivi kama umefika. Naona Sera Kaviu ameandika hapo amefika. Kama umefika niandikie umefika, ndugu yangu, dada yangu. Nataka tuandamane maana kuna kitu nataka nikufundishe leo. Nashukuru maana kila siku Roho Mtakatifu kuna kile anakuja hapa kutufundisha. Mimi hapana kuja hapa sarakasi. Mimi nakuja hapa kuleta injili, mamake John. Nakuja hapa kuleta mausia ya Mungu. Sileti doido zangu hapa mimi. Hapana, sileti biashara zangu, ninakuletea neno la Bwana jinsi ilivyo. Because I know all of us we are ordained for greatness. Haya, umefika? Umefika hapo? Si ukifika ndugu yangu niambie umefika. Si ukifika dada yangu niambie nimefika. Tafadhali mimi nataka mtu aniambie nimefika hapo. Wakati ukifika one on one, mara moja kwa moja tusome neno. Tuendelee kusimama kwenye mapengo yaliyo yetu. Tutaki madoido, tunataka neno la Bwana. Haya, sawa, tusome. Maandiko inasema mimi nitasimama, sio sisi tutasimama. Nimekufundisha mara ngapi kuhusu umoja na wingi? Wale watu tulisoma Kiswahili, wale watu tulisoma English. English umoja na wingi ilikuwa ni plurals ama ones and many. Ilikuwa nini katika Kizungu? Aleki uko hapa? Umoja na wingi. Kikombe, vikombe. Bakuli, bakuli, bakuli. Najua tulisoma hiyo. Kizungu ilikuwa plurals ama singular ama many. Unajua miaka yangu imeenda bwana. Mambo mengine siwezi kumbuka. Ni nyinyi mnanikumbusha. Marian, ulisoma nini hiyo? Umoja na wingi. Anelaisha Snyder, ulisoma nini hiyo? Keti waje. Muthoni wa Mugo. Kwense Kim, simunijibu. Single plural. Singular and plural. Ndio. Katika wokovu Hakuna plural. Katika wokovu ni singular. Are you getting? Lucy Mama du, hakuna kibakuli, hakuna kitu kama hiyo katika Kiswahili, umeng'oa. Nataka usikilize. Katika wokovu tunatumia kitu inaitwa singular. Wakati unatumia plural, hapo ndipo unaanza kumalizika. Hiyo inaitwa suicide mission. Ndiposa ndugu yangu Habakuku, mtumishi wa Bwana, akasema mimi nitasimama katika zamu yangu. Wakati ambapo utakata kauli ya kusimama katika zamu yako, ndoto zako na maono zitafikia. Kwa sababu, sikiliza, kwa sababu hata ndoto zako zikikawia, ukiwa peke yako utapata nguvu ya kusubiri. Sema amen. Sikiliza, wakati utajua ya kwamba ni mimi nina ndoto ya siku moja nitafanya harusi na nitasimamishwa kanisani, niletewe shahada za maua, nivalishwe pete, nivalishwe nguo ya harusi, nitolewe kwetu na nyimbo, nisindikishwe na marafiki na familia. Hapo ndipo utakapofunga masikio na kusikiliza wale watu wengine watakaokuambia kufanya harusi ni upumbavu, kufanya harusi ni ujinga, kwa sababu ndoto yako sio ndoto zenu. Kadhe Samuel, ndoa yako sio ndoa zetu, harusi yako sio harusi yetu. Wakati ambapo una ndoto ya kujenga nyumba za kukondesha, unajua hiyo ni ndoto na maono yako. Wakati utakapojua kutoomba watu maarifa waliojenga manyumba, unamwendea unamuuliza, Kamau, ninaonanga huko na nyumba za kukondesha inaendanga namna gani? Atakwambia hizi nyumba hata kana kwamba ningejua ningelisha ng'ombe, si abomoe alishe ng'ombe. Atakuvunja moyo, maana watu wengi dunia hii wanapenda sana kuishi katika maisha ya ubinafsi, wivu. Na nilikwambia ukitaka kukufa haraka, changanya wivu na makasiriko na fitina. Ukichanganya hizo vitu tatu, hiyo ni kama kuchanganya dawa ya panya na maradhioni na dawa ya kunguni. Vitu vitatu. Ukichanganya wivu, fitina, hiyo ingine nimesema nini? Hiyo vitu tatu. Na watu wengi hizo vitu tatu zimezingatika sana katika mioyo yao, wako nazo. Wale watu tuko nao wengi ni wale watu ambao hawataki wengine wafanikiwe, wanataka peke yao wafanikiwe. That's why mimi huwa siombi mtu idea. Sikuomba mtu idea. Nilipokuwa ninaanza kazi yangu, sikuomba mtu idea, walinikopi. Let us read, let them follow. Hata kukitokea watu wangapi wanauza panty, I am the original founder of that business. Hata wakitokea watu wangapi wanahubiri online, I am the founder, mchungaji wa kwanza Kenya mzima kuhubiri online ni Pastor Kiongo. We read, they follow. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa sababu ya kusimamia ndoto zako na maono na kusimama mahali ambapo you're not getting this one. Na kusimama mahali ambapo ni pako, sio petu. Habakuku ametofautisha vizuri. Sijui kama ni Biblia yangu imetofautisha ama ni Biblia yako imetofautisha, lakini yangu inasema mimi sio sisi. Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara.
Jifundishe katika maisha yako kusimama katika mnara wako, maana utakutana na watu wenye wivu mkubwa sana dunia hii unapoanza kuambia kila mtu maono na ndoto zako. Kuna watu wana roho ya paka. Ni mara ngapi nimekuambia mambo ya paka? How many times? How many times? Watu unakufa na wao, unachukua pesa zako unawakopesha, kulipa ni shida. Wivu kama paka. Enda leo hii kama huko kwenu kuna paka, enda nunua nyama, enda nunua nyama kidogo tu, leta upatie hiyo paka, uirushie. Jaribu kuchukua hiyo nyama tena, jaribu kuchukua hiyo maini, utajua hujui. Ine weiwa we ikana na mando make wiu ikana na obio. Am I talking? Kuna watu wengi sana katika dunia hii munakula na wao, munacheka sana, unawaambia all of your details, mpaka ile pesa uko nayo account wanajua. Ukihara mauga nio maugaga uranjira ki we unaniambia nini? Huyo hata ndururu hana akaunti yake ninaijua vizuri, ndari ona ki uranjira we. Ni wale watu wanakona roho ya paka. Na wakati utajua kusimama mahali pako, pole Mwende, wakati utajua kusimama mahali pako, Mary Mwende, utajua kusimama mahali pako Esther Isaac, utajua kusimama mahali pako Shiko Mwigai, utajua kusimama mahali pako wewe Zuazia Mary James, ukajua kusimama mahali pako Quincy Kim, utaepukana na roho ya paka. Ile roho paka unaipatia nyama. John Ole Maina unaipatia nyama. Ukienda kugusa sasa, hiyo roho mbaya sana. Unaelewa? Wakati ambapo utajua kusimama katika mnara wako, ndugu yangu, dada yangu, ile mafanikio utapata katika maisha hujawahi ona. Anasema hivi, na jinsi nitakavyo nitaangalia ili nione atakalo niambia. Sikiliza, wakati nitasimama katika mnara wangu, nitasikiliza vile Mungu atakavyosema nami. Kuna wakati Mungu hawezi akasimama na kuongea na wewe wakati umesimama to the wrong position with the wrong people. Mungu anaacha tu, Mungu anasubiri tu udisconnect na spirit of a cat. Spirit of a cat. Wakati utaepukana na kutoka katika hiyo roho ya hawa watu, hapo ukisimama katika mnara wako utasema maneno Habakuku anayosema, nami nitasimama kwenye mnara wangu nisikilize vile atakavyoniambia. Kuna mtu mmoja alikuwa anataka kununua gari, akakuja akaniambia, "Pastor, ninanunua gari." Nikamwambia, kwa sababu umeniambia, umeambia watu wangapi? Kaniambia wewe ni wa 10. Nikamwambia hiyo gari ukinunua ukuje unisalimie. Mimi nikatoka. Baada ya siku kadhaa ninakutana na mtu mmoja alikuwa amemwambia. Unajua huyo mtu vile aliniambia hii hapa. Wewe umesikia rafiki yako ananunua gari. Watu wengine ni very funny. Si kwanza avalishe mke wake vizuri. Ndambe arĩa ahũne. Kwanza ahũthĩrie ciugo njũru mũno. Aragũra ngari 8 na itheri. Kuna watu wanaongea matope katika dunia hii. Na ni wale watu ambao wewe unataka kuwabeba kila mara na kila dakika, msimame na wao kwenye mnara. Na kuambia mpaka leo. Na alikuwa na 400,000. Mtoto alianza kukohoa kohoa. Mama yake akaanza kugojeka gojeka. Ndugu zake sijui akashikwa. Sijui ndugu yake akashikwa ameiba kuku na ndizi.
Akapigwa faini ya 70,000, ni yeye alimtolea. Hizo pesa zilitumika kwa ile njia hawezi kuelezea. Na wao ndio watu unataka kwenda nao kwenye mnara. Unataka waambie kila mambo na kila kitu na kila jambo, vile unapanga na vile umefanya. Sikiliza nikwambie, utakapojua kusimama kwenye mnara peke yako, hapo ndipo Mungu atakaponena na wewe. Hapo ndipo ndoto zako zitaanza kutimia, whether you like it or not. Kuna dada nimeongea hapa na yeye before service, and I was so grateful to that woman of God. Kaniambia, "Pastor, kutoka nilijoin Pillars of Heart Worldwide Church, naweza kushangilia na kusema mimi ni tajiri." Akaniambia, akaunti yangu naweza kusherekea Mungu for the last one year, naweza kusimama kwa akaunti yangu na niseme iko na kitu. Hiyo mbeleni nilifanya kazi katika Uarabu, ila pesa zangu zote sikuona vile nilifanya naye, kwa sababu ya kitu inaitwa kuropoka. Leo hii tunashangilia Mungu, ako na kakitu anaweza sema ni yake na iko kwenye account, and I can relate on it kwa sababu ni mimi napeleka. I can relate kwa sababu ni mimi napeleka. Akilipwa baada ya miezi fulani, ananiandikia hizo namba za Western Union, naenda kwa bank, natoa pesa, naweka kwa akaunti yange, namtumia payslip, namtumia hiyo payslip ile nimemwekea. Yes, sasa leo alikuwa ananitumia hizo karatasi akiwa amehesabu ile pesa amekusanya kwa uwepo na nguvu za Mungu, na watu wao hawajui, kwa sababu kuna watu wengine wenu mumezaliwa na wao, unataka usimame na wao kwenye mnara. Wakati utasimama kwenye mnara, wanajua kuna kitu umeweka kwa bank. Wengine watapretend ni wagonjwa, watakula baka ino, watoe povu na utumiwe picha. Ngai ngoma angĩkwĩhĩtĩra ndarĩ ũndũ atangĩka. Ataenda anunue ino, akule ino, utumiwe picha. Oi, Wangeci witũ, hey, kama ni mgonjwa ha, ha, na nino inatoka hivi. Sasa wewe ukiona povu unatetemeka, unaenda unamwambia madam, madam, talia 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 talia, niende kwa banki unitumie pesa, talia talia talia, niegukua mpaka unamuonyesha talia talia. Upuzi, upuzi bure kabisa. Mimi sitakudanganya, I will tell you the truth. Utakaposimama kwenye mnara, hapo ndipo Mungu atakapoanza kuongea na yeye. Unataka kuniambia Habakuku hakuwa na ndugu? Habakuku hakuwa na dada zake? Habakuku hakuwa na marafiki? Kwa nini alisema ni mimi? Watu wengi tusisome Biblia kama novel. This is not a novel. You have to read the word of God and pray God for a revelation of the word. Are you getting this one? And each and every time I keep on telling you, I don't need a lot of people to follow me. No, I want a few people who will listen to the word of God. After listening to the message, praise the name of the Lord, the word of God will change them and change them completely. This is your benefit. This is a mirror. Praise the name of the Lord. This is an eye opener. When we read the Bible, we have to ask ourselves some questions. Why did this man Habakkuk decided to stand on the gap akiwa peke yake? Why? Can you answer me? Why? Nimekukanya mara ngapi ya kujiandika andika hausikii? Nimekukanya mara ngapi hapa kwa ibada ya Kikuyu? Eti unasemaga mimi pastor, hata ukihubiri hiyo yote ninasikiaga, lakini for sure siwezi nikaweza kuacha Mercy. Mercy is like my sister, mambo yangu yote ni anajuanga. Pastor, ai, siwezi kosa kumwambia. Utajua hujui, utajua hujui. Nilikuambia ni vibaya sana kila wakati kuweka mdomo kama senge. Oh, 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 oh. Mambo yako yote unatangaza, unatangaza ya nini?
Simama kwenye mnara wako, mahali pako mwenyewe, simama. Nitasikia. Habakuku anasema hivi, hebu sikia. Nitaangalia ili nione atakalo niambia na jinsi nitakavyomjibu. Wakati unazoea kutembea na company, watakwambia mjibu hivi. Hebu siku moja ujaribu kupiga simu, unapigia your friend. Only one day try to call your friend, umuulize maswali mkiwa na rafiki yako, utasikia mwire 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 ou mwire ou mwire, mwambie hivi, mwambie hivi. Wengine wanakurusha jikoni. Ni kwa nini? Kwani ni vigumu aje? Hassan Yusufu, kwani ni vigumu aje? Mamake John, ni vigumu aje kwenda kusimama katika mnara wako na kusikiliza vile Mungu atakwambia? He created you. He is your father. Go communicate with God. Dunia hii kuna tu watu tunajifanya chimpanzee. Kanajifanya you are God father. Kabla hujafanya kitu lazima ukaulize. Ni upumbavu sana kufungua group. Timu mmefungua group, mna discuss vile mtanunuliana mashamba. Ni upumbavu sana. Ni upumbavu sana. Watu wengi wamelemewa na ndoto kwa sababu wanataka wabebane. Hawataki kusimama kwenye pengo wasikilize Mungu. Nilikwambia kuna watu Mungu hawezi akakunenea mkiwa na wao. Tulisoma na nyinyi, tukasoma kuhusu wale mamajusi, the wise men, wale waliona nyota wakaifuata. Wakati waliingia kwa Herode, nyota ikapotea. Kuna mahali utakanyanga, uite watu uwaambie kuja tusimame kwenye pengo, nyota yako ikukupotelee, na ndio ilikuwa inakuongoza. Habakuku akajua nyota yangu, nyota yangu ni yangu, siyo yetu. Ukitaka kuongozwa na ile nyota inaniongoza, kwenda kwa magoti. Enda fanya magoti, enda lilia Bwana, enda wewe jishughulishe. Atukuzwe Bwana. Hebu tusikie vile alisema katika habari ya kulalamika kwangu. Maandiko inasema hivi, Bwana akanijibu akasema, iandike jozi ukaifanye iwe wazi. Mungu akamwambia Habakuku, chukua kalamu, andika ndoto na maono yako na ukaifanya kuwa wazi. What is your dream? Ni kuandikiwa, uliandikiwa dream yako ama ni wewe ulijiandikia? Hapo ndipo shida ilikuwa. Umekuwa githayo. What is githayo in English? What is githayo with Kiswahili? Wewe umekuwa githayo ile baya. Hauwezi ukachukua kalamu. In other word, huwezi ukapiga magoti. Ajua kuandika jozi ni kupiga magoti na kumwambia Bwana, nimepiga jozi yangu katika kupiga magoti. Mwaka huu nataka unipe shamba, mwaka huu nataka unipe mtoto, mwaka huu nataka unipe mume, mwaka huu nataka unipe mke, mwaka huu nataka unipe visa, mwaka huu nataka unipe passport, mwaka huu nataka unipe maratasi ya kuishi ng'ambo. Wewe ndoto zako zote unapeleka kwa hizo group ya WhatsApp umefungua. Hapo ndipo shida ilipo. Hakuambiwa andikiwa. Watu wengi wale tuko nao, maono na ndoto zayo ni kuandikiwa, waliandikiwa. Ni wazembe wa kiroho, ni wazembe wa maombi, ni wazembe wa kufunga, ni wazembe wa kuandika ndoto, ni wazembe tu. Sema amen. Wewe ni mzembe, ulilipa plot nusu, ukafutwa kazi, imelemewa nusu. Kazi yako ni kukimbia kwa nabii, badala ukimbie ukatafute kazi. Si ukimbie kwa magoti, uandike jozi lako, andika maono lako, umwambie Bwana, nimekuja kwa magoti. Ni wewe ulinipa pesa ya kuanzia kulipa ploti hii, nataka ta sasa Nataka sasa Mungu unipe nguvu tena, unifungulie mlango wa kazi tena, maana niko na deni ya watu na nataka kulipa ploti zao. Nipe kazi. Atakupa, maana umeliandika jozi. Kazi yako ni ikishindwa kulipa unakimbia kwa nabii. Namwambia nabii wa Mungu, kuna ploti nilikuwa nimeanza kulipa ikakwama. Ugikara rurimi tawongaga rurimi, ikakwama na nimebakisha 200,000 nabii, nitafanya nini? Nakwambia diposa ulipe hiyo ploti, umesema umebakisha 200,000. Toa mbegu nono ya kufungua jam. Mbinguni kuko na jam, na diposa sasa unaona hiyo 200 ile pikipiki ililetwa ileta ikatoboka mguu. Sasa hiyo pikipiki inataka tairi ya nyuma na ya mbele, na tairi moja ni 10,000. Kwa hivyo utaleta 20,000, hiyo ni tairi mbili. Ndio hiyo pikipiki ya mbinguni ile ilikuwa imepewa malaika. Huyo malaika alilala, wakagongana na ndege. Ilikuwa hiyo ndege ilikuwa inaenda Vietnam vita, zikagongana kwa hewa. Na sasa ule mtu tunaweza kutuma hapo apeleke hiyo tairi. Tutamtuma na 20,000 aende anunue pikipiki tairi mbili za pikipiki apeleke angani. Sasa hiyo ploti ikifika December utakuwa umemaliza kulipa. Bure kabisa. Yaani unadanganywa mpaka wewe mwenyewe tu. Yaani unadanganywa mpaka mimi nafikiria kama hauna akili mzuri. Mambo ingine wewe hauwezi kuangalia. Maandiko inasema Mungu huwabariki watu wake hata wakati walipolala. Wakati umemaliza kazi unaenda kulala, baraka zinakunyeshea. Kwa nini usiende kwa magoti? Aliyekuanzilisha hii kitu, uliyeandika maono, uliyesikiliza sauti yake, atakuwezesha kumaliza mwendo salama. Mimi nashindwa, tunahubiria watu wa kabila gani? Unahubiria watu aina gani? Watu ambao wanaona tu waziwazi hii ni njia, na ni urahisi tu kwenda kwa magoti kumwambia Bwana, njia ndiyo hii. I know you will not like me. Hate me and hate me forever. I owe nobody an apology. When it comes to matters of spiritual, when it comes to matter of teaching the word of God, I know I owe no one an apology. Because nataka utoke katika kifungo, utoke katika kuandikiwa maono, utoke katika kuandikiwa karama, usimame kwenye jozi lako, usimame kwenye mnara wako, shika jozi lako, jiandikie maono yako kwa herufi kubwa. The church is silent. The church is silent. The church is silent. Watu wamewekwa kufuli sai. Sai hawataki waongee. Hawataki waseme amen. Sai wanasema ametudunga. Wanasema ametudunga, kutudunga. Let me teach you the truth. Sitaki malipo, sitaki sadaka yako, kaa naye. Mambo zingine tu ni ujiandikie maono. Naandikiwa maono na mtu. Naandikiwa maono na mtu. Huwezi kujiandikia maono. Kwani kujiandikia maono, kupiga magoti, hiyo magoti yako ni ya nini? Piga mbele za Bwana, ongea na yeye, ni baba yako, anakusubiri. Wakati utajua kusimama kwenye mnara wako na kusema mimi ndimi nitakayesimama na kuambia mafanikio, utaishi kuyatafuta. Kama utavutana na watu from morning up to evening, tũngĩthiĩ handũ nginya haha, ndĩrakwĩrire, nilikwambia siku ingine, hata choo huwezi enda peke yako. Unataka mtu akupeleke choo, aingie kwa choo, usimame hapo nje mpaka asikie vile unanyamba huko ndani ya choo. Hakuna kitu unaweza kufanya ndani ya peke yako. Ucio ni ũgũrũki. Maandiko inasema hivi, sikiliza. Bwana akanijibu akasema, iandike jozi yako ukaifanye iwe wazi. Mpaka Mungu anasema Mungu hasemi muziandike, anamwambia Habakuku uiandike, uiandike jozi, ukaifanya iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji. Sio umwandikie, wacha waone ndoto zako zikitimia. Wacha waone magari zako ziko barabarani. Wacha waone nyumba zako zimemaliza kujengwa. Wacha waone ulizaa. Wacha waone uliingiza secondary. Wacha waone ulienda ng'ambo. Wacha waone ulipata green card. Wataiona, wataisoma kama maji. Confuse people in a way they cannot be able to explain who you are. Rose wa Karoma, you getting? Sarah Evans, nimekuona hapa. Ama uko kazi, najua uko kazi. Enda hapo uandike amen hata kama uko kazi. Karo Geshoro, are you getting this one? Church of Lord, are you listening to what I'm telling you? Adan Al-Fasil, are you listening to what I am telling you, Church of the Lord? Hello? Rikayanda babu shike. Wapendwa, siwafundishi mambo haya kwa sababu nataka ingia hapa itoke hapa. Nataka siku moja, wakati utakuwa na miaka 70, wakati utakuwa na miaka 100, wakati utakuwa na miaka 120, watoto wako na watoto wa watoto wako watakuja kukuuliza, nyanya yangu, ulipata maarifa wapi ya mafanikio uliyo naye? Utawaambia, nilikuwa na mchungaji wangu ambaye alinifundisha hali ya kusimama kipweke, na kwa uhakika nimeshinda. Hello? Bwana asifiwe. Hallelujah. Church of the Lord, can somebody say amen? Can somebody say hallelujah? Oh yes. Teresia Kathoni, mnasikia hii maneno? Isaac Njau, unasikia hivi ndugu yangu? Hata mahali unabeba na pikipiki, Isaac Njau. Wakati unataka kununua pikipiki ingine, usiambie hao watu. Ukiwaambia hautanunua. Tiga gutinda ukira andu, reke ngwire, nduthi ĩrĩa ngũcomora. Ngwĩra ma kĩnyũmba kĩrĩa ndĩrĩaka Ngai, Ngai. Ke ngũikĩrie mbica wone. Kĩnyũmba kĩrĩa ndĩrĩaka. Kĩarĩ kĩoneki, uka download kutoka pengine Google, ukaona nyumba mahali kakupendeza, uka download, ikawa ni ndoto yako, hata kabla ya kusomea, hata kabla ya kuombea ile picha. Mungu, naomba ukanipa siku moja nyumba kama hii. Umeshatumia wangwana wa kwenu. Kuanzia hapo wanaitana, wanajua, wanafungua group, wanaweka hapo hiyo kanyumba, wanasema haya, tikirenda gwake eno. Anataka kujenga hii. Haraka na ndwara. Vile utakavyojua vile watu wanakubeba wewe. Bishop BK, my bishop all the way from UK, I appreciate your presence. Mungu akubariki pamoja na familia yako na huduma yako yote. Haraka na ndwara. Ndwara cirĩ ciaka kĩndũ. Wakati wamesema haraka ta ndwara, wakimaliza kudiscuss, atakwambia hata niliota ukiwa umemaliza hiyo nyumba. Kumbe ni chekelea. Ni chekelea. Are you getting? Are you getting? Can I go further? Yes. Maana jozi hii bado ni kwa wakati ulioamuliwa. Sikiliza. Hebu nikuulize namna hii. Mungu amemwambia hii haitatimia leo na haitatimia kesho, lakini itatimia kwa wakati ulioamuliwa.
Each and every person in this life, wewe ambaye unamwamini Mungu, ndoto yako, maono yako ni kwa wakati imeamuliwa. Ukijaribu kujenga nyumba na uwe wakati haujaamuliwa kutoka mbinguni, neema ya kujenga haijaachiliwa, hiyo nyumba utajenga na itasimama. Lakini wakati ambapo umeamuliwa, utakapofika na uanze kujenga hiyo nyumba, hata kana kwamba hauna pesa kwa account, utaijenga tu, maana aliye iamuru na wakati wake umetimia, ni yeye atajua mahali zitatoka. He knows. He knows. Hebu imagine mumeenda na mtu, mumesimama mbele ya jozi, umeenda ukiwa na matumaini mbele ya Mungu, ulikuwa unataka akwambie ni sasa, akwambie sasa sio sasa. Hiyo maono na ndoto ulio nayo ziko sawa na ni zako, lakini ni kwa wakati ufaao. Kama mlikuwa mumeenda na mtu, I am very sure kama Habakuku walikuwa wameenda na mtu na kusimama kwenye mnara wakiwa na yeye, Habakuku angeinũkire athũire Ngai. Susan Oburo, Adana Fasil, my brother Adenan, Teresia Kiaria, are you getting this one? Kuna watu wengi sana waliua ndoto wakazikanyanga kwa sababu majibu uliopewa, matarajio yao na yako hazikuandamana. Na watu wawivu huwa wanakuhubiria kitu, unaona kweli vile wanasema ni ukweli, kumbe ni spirit of confusion wanapokuletea katika maisha yako. Spirit of confusion, it is dangerous. It is dangerous and more than dangerous. Hello? Kwa hivyo kila ndoto ulio nayo na kila maono iliyo nayo, nimekuja kukuambia itatimia kama utakubali kusimama mahali pako. Haijalishi itachukua muda gani. Yes. Yes, ndoto yako itatimia. Ndoto zetu za kuhubiri tumeona Mungu akitimiza. Ndoto zako za kupata kitu tumeona Mungu akitimiza. Ndoto yako ya kuolewa itatimia. Ndoto yako ya kupata watoto itatimia. Ndoa yako ya kuwa na mboma ya kifahari itatimia. Ndoto yako ya kuingia ndege itatimia. Ndoto yako ya kuishi Marekani itatimia. Kama utaacha makelele mingi na kuvurutana kama chura wakati wa mvua. Ni kwa wakati wake. Shish Bianika, ni kwa wakati wake. Hiyo roho ya mropoko, roho ya mropoko naikemea, ninailaani, ninaitisha zipu ya mbinguni katika midomo ile ambayo haiwezi kutulia, inakaa kila wakati hii, inatoka tu kila wakati kutoa maneno. Ninaitisha zip, heavenly zip, spiritual zip. Hiyo roho ya punda, kila wakati punda inataka kulia waboi, hai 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 hai. Hiyo nimekemea, hiyo nimekataa, hiyo nimefunga katika jina la Yesu Kristo. Nimefunga hiyo kioski ya kelele, nimefunga hiyo kioski ya kujigamba, kama vile Ng'ang'a alisema Bishop. Kama vile amesema hiyo nitafunga kioski, na mimi ninafunga kioski yote ya kelele. Ninafunga vioski vyote vya kujitangaza in Jesus name. Maandiko inasema hivi, maana jozi hii bado ni kwa wakati ulioamuliwa. Ndoto yako ni kwa wakati ulioamuliwa, hata uisukume na wakati wa kuamuliwa haujafika, bado tu unajipoteza bure. Yvonne Mohango, are you getting? Shikojoro, are you getting this one? Brija MC Njiru, Isaac, Esther Isaac, unaelewa hii? Ruth Uno.
Mary Njoki, hebu uliza huyo mwingine na waigua we. Ndumucie, nducio cungiwe muye ini weigua uvoo. Ni weigua uvoo ucu twatabiwa. Muulize kama amesikia. Uliza yeye tafadhali. John Ole Maina, uliza huyo mwingine. Hata sio watu wote ya kuitia harusi yako, John Ole Maina. Sio watu wote ya kuita harusi. Lea Githinji, unasikia hii? Sarah Kabio, siulize huyo mwingine kama amesikia hiyo maneno. Shiko Joro no waigua. Maandiko inasema jozi ni kwa wakati ulioamuliwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ndoto yako hakuna siku itasema uongo. Sio ndoto zenu. Ndoto zenu zinaweza sema uongo, maana mko wholesale. Lakini ndoto yako wewe mwenyewe hakuna siku itakaposema uongo. Halo? Ndoto yako hakuna wakati itakaposema uongo. Ijapo kawia, uingoje kwa kuwa haina budi kuja. Keep on waiting. Hata ikikawia, ingoje, maana maandiko imesema haina budi kuja. Kwa hivyo ndoto yako unapoisubiri inakuja, haina budi kuja, haitakawia. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenyewe haki ataishi kwa imani yake. Sikiliza, watu wote wenye kujivuna wanatangaza ndoto zao, wanatangaza mambo zao, hakuna wakati itaafikiana. Lakini wale ambao lakini wenye haki ataishi kwa imani yake. Wewe ambaye unasimama kwenye mahali pako utaishi kwenye maisha mazuri, maana Baba atatimiza kila ndoto na maono iliyo ndani yako. It is up to you. Ni kwako, sio kwetu. Ni kwangu, sio kwenu. Mambo ya kujigamba-gamba. Watu wengi wanajigamba-gamba. Hata umecheza tu green card leo, kesho unaanza kujigamba. Haya, unajua naenda Marekani. Hiyo jina yako ikishikwa hivi, hiyo makaratasi mahali wanaenda kuchagua, umeanza kujigamba, wakiona jina yako hivi watatupa ni kama wamedungwa na dhafai. Are you getting? Sawa? Hello? Nakushukuru sana mfalme wa mbingu na hata nchi. Thank you because of your word. We glorify your holy name. Thank you because we have heard your message. It is upon each and every one of us to take a step of faith, stand on the gap, so that you may fulfill each and every person's dream. My God, my Father, fulfill your word. Fulfill your word, dear Lord. Fulfill your word upon our lives. I know all of our dreams. At the appointed time, they will come to be true. So help us, Lord, to be people of great visions, people who will understand your word, people who will do according to your word, dear Lord. Tusaidie Bwana, ndoto zetu, maono yetu, hata yatakapokawia, tujue kama Habakuku, kama Isaya, ya kwamba kusimama kwenye mnara wakati wa usiku na mchana, nazo ndoto zetu zitatimia kwa utukufu wa jina lako. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Tumeomba na kuamini. Hebu shangilia Mungu na useme amina. Shangilia Bwana useme amen.
Oh yes. Shangilia Bwana na useme amen. Hallelujah. Thank you. Asante sana Hassan Yusuf Mwegi Kwamboka kwa wageni wetu. Pengine wewe ni mgeni, ni vizuri uandike hapo, mimi ni mgeni, utaweza kukaribishwa. Huwa tunapenda wageni. Tunakutana hapa kila siku Jumatatu mpaka Friday saa 6:30 mchana, saa 9 na dakika 10 asubuhi katika morning devotion. May God bless you. Jason Waroi, ndugu yangu, Bwana akubariki so much my brother. Mwegi Kwamboka, Ruth Uno, Mariam Mogwe, Masinjoro, Emma Mwangi, Mary Bogwa, Missy Pefa, Helen John. Asante sana Justin Waroi, Mariam Mariam, asante. Tessie Esi Hadasa, asante sana. Masinchoro, asante sana. Pauline Marago, Teresia Kiarie, Judy Kamande, Recho Kinyanjui, Gradueri, Dimonywa Dimonywa, Zipora Getao, asante sana. Mwingine hapa anaitwa Ruth Njoroge, salimiana kule Marekani sana, kule Boston. Kwense Kim, asante sana. Mwingine hapa anaitwa nani? Missy Pefa, asante sana mamake John. Tunasoma sana nowadays. Pastor be blessed. Amen. Agiagi, asante sana. Ebeneza Wanjiru, asante sana. Mungu akuinue. Keti Ambura unasema powerful message, salimiana Ujerumani. Mary Wanjiku, D Monywa, asante sana. Quincy Kim, salimiana kule Katala. Shiko Njoro, first time. Au ni maheni. Susan Oboro, asante sana. Mary Nchoki, karibu sana wageni, tuwapenda. Mary Mwende, asante sana. Habo Magi, be blessed man of God, every day learning something. More grace, pastor. Amen. Hassan Yusuf, I'm much humble to be here. It's my first time. Welcome our brother, karibu sana. Huwa tunakutana hapa kila siku saa 6:30 mchana, saa 9 na dakika 10, Monday to Friday. Hiyo ni ibada za asubuhi, maombi na neno, na tumeona mkono wa Bwana. You can join us, you are welcome, you are free. Uko uhuru katika nyumba ya Bwana, una uhuru wa kuabudu, lakini hapa hatuna uhuru wa dhambi. Asante sana. Teretista Karumbo, Rea Kithinji, Mary Mwende, asante sana. SS Wambo, Kwense Kim, asante sana. Hamisi Ibrahim, hiyo ni nini umeweka hapo sijui mimi. Virginia Wanjiru, asante sana. Niombee pastor. Yes, ungependa nikuombee nini dada yangu Virginia Wanjiru? Ungependa nikuombee nini? Rosemary Mbugwa, salimiana kule Marekani, asante sana. Mwingine hapa anaitwa Teresia Kiarie, aria akoro meruhie maritwa rĩngĩ maige o, eh? Sawa sawa. Anjuguna, asante sana. Mungu akubariki. Rea Kithinji kwenye Sikim, asante sana. Zipora Gitau, asante sana. God bless you so much. Mwingine hapa anaitwa nani? Anaitwa Jane Kanubu, Rusito Mwash, Joyce Peter, asante sana. Teresia Kiarie, asante sana. Missy Pefa, asante sana. Muthoni wa Mugo, God bless you so much. She Provenesh As Mwangi, I have learned a lot from this platform. You are worth hearing thousand times. Asante sana. Shukuru utukufu wote kwa Mungu. Asante wale nimesajili, wale sijawasajili, wale mko YouTube, nyote mbarikiwe, ninawapenda sana.